Hujambo mwanamichezo, karibu sana tuweze kuyazungumza ya kimichezo. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera ni Fabian, na hapa niko na mwanachama wa Simba Sport Club Pasi Milioni kuzungumza naye ambayo yanahusiana na michezo. Kumbuka zimesalia siku chache tu kuelekea kwenye mchezo wao wa marudiano wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Yapi ambayo atayazungumza, lakini yapo mengi ambayo tutayagusia hapo, utapata kuyasikia na kuyatazama kupitia M15 TV. Ka subscribe kwenye YouTube channel yetu ili wa kwanza kabisa kupata taarifa na habari mbalimbali za kimichezo ambazo tunakuletea kila siku. Karibu tuzungumze na Pasi Milioni. Uko vizuri?
Mimi niko vizuri, niko fire, niko moto, hali yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nikiwa na afya njema. Tele nipo ndugu yenu Balozi wa Grant, nimetulia, nimetaradadi, sina shaka aina yoyote.
Hivi jina la Simba Ulanga mbona kama linapotea hivi, Pasi Milioni ndio linaishi? Unafikiri ni kwa nini?
Maono ya mbali ilikuwa imesema ile Simba ya Ulaya. Simba ya Ulaya. Kwa sasa Simba ya Ulaya ndio hii unayoiona. Kwa sasa ndio hii unayoiona ya matatu pila shisha, moshi mkubwa katikati.
Hii ya panti hivi. La hereni.
Yani unaamua tu kuongea. Hii unajua kwa nini nasema pila shisha? Mheshimiwa Jafari Kubecha Mgamba aliniambia lile picha la pila la South Africa lile picha ukiangalia tunaona, akaniuliza unaona picha pila gani ile? Nikamwambia bwana mimi hata sielewi na sioni sasa iko vipi. Akamwambia bwana lile linaonekana kama pila shisha lile. Basi unajua kila mtu anaongea anavyojua yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama unavyojua Simba ishakuwa tayari Simba ya Ulaya inafata, japo sio kivile, lakini tuna kopi kama kiulaya Ulaya. Yaani vile vigezo vya Ulaya na sisi vile vile tunakuwa navyo. Hapa kwenye pasi milioni ndo tayari tena pasha cover. Unajua pasi zimekuwa nyingi sana sasa hivi.
Na kama vitu gani Pasi Milioni vya Ulaya? Kwa sababu watu wanatazama, ukiwaambia hivi unaweza ukawa wanajua watu pengine unawadanganya au unawaambia ukweli. Vitu gani ambavyo mna copy copy huko Ulaya?
Kwa mfano kwanza sasa hivi Afrika Mashariki na Kati sisi ndo timu pekee jezi yetu inajulikana imetengenezwa na nani. Pamoja kwamba Jeruti kaja, lakini unajua jezi yetu imetengenezwa na Diadora. Italy ndio Ulaya yenyewe. Moja. Pili, ukiangalia tunapocheza mashindano haya makubwa aidha ya kawaida, shabiki, mwanachama na mpenzi wa mpira wa miguu lazima alipe kiingilio. Hakuna ile bure bure. Cha tatu cha kukuongezea, technical bench.
Ila kwenye bure
Si ndio? Yani Ulaya hiyo. Kama Ulaya kuna viingilio vya bure. Tena Ulaya kama Mungu atatujalia, na imani kabisa Simba Sports kwa kupitia viongozi wangu weledi waliokuwa nao na jasusi wa mpira General Celestus Magoli, mwenyekiti wa bodi, ili walipeleke kwenye bodi yao. Yani mechi zetu kwanza za ligi tuanze kukata tiketi kabisa, yani ya msimu mzima tuwe nazo. Tuwe kama Europe, yani ndo yani kiulaya, na naona uwezekano huo upo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu tumerecover vizuri. Na tukiangalia jezi ambazo wanazovaa technical bench na jezi ambazo tunazovaa sisi mashabiki, watu wanakuwa kila mtu anaona ile nzuri, ile nzuri. Wako watu sasa hivi wanatamani wavae zile za technical bench, na technical bench wanatamani wavae zetu. Yani tunatamania, tunapendana, yani ile
mnatamaniana kwenye mavazi. Ila kwenye mavazi, si ndio?
Diadora bwana, da.
Kafanya ubaya.
Diadora na imani kabisa wanakwenda peponi kwa hicho walichotufanyia pasi na shaka na yote.
Pasi Milioni, siku zinakwenda kweli kweli, zimesalia takriban siku mbili tu kuendea kwenye mchezo wenu wa marudiano. Licha ya kwamba mna faida ya magoli matatu ya ugenini, lakini ni mchezo ambao mnauhitaji kwa asilimia kubwa. Ndio maana leo unamuona Ahmed Ally akizunguka kwenye media tofauti tofauti kuwaita mashabiki muende kwenye dimba la Benjamin Mkapa mkalijaza kwa ajili ya kuwashangilia wachezaji wenu wakiwa wanafanya vizuri kwenye mchezo, lakini pia wanajihakikishia kwenda kwenye hatua ya makundi kwa mara nyingine tena kwenye ligi ya mabingwa kwa msimu wa 2025 2026. Una lipi la kuzungumza kuelekea kwenye mchezo huo, lakini nini ambacho unakiona kwa upande wako?
Kwanza lote namshukuru sana Mwenyezi Mungu, kingine nawapongeza sana viongozi wangu na wachezaji wangu kwa ujumla. Ubora wetu unazidi kuongezeka, thamani inazidi kupanda, na nimeona jana tumechaguliwa katika vile vilabu ambavyo vinaonekana vina nguvu. Kwa hiyo kuna nafasi inatakiwa moja, na ukiangalia kuna nafasi ya mchezaji vile vile. Tumepata bahati na sisi Afrika Mashariki na Kati huku tumepeleka mchezaji ambaye ndio Shomari Kapombe katika kugombea mchezaji bora 25. Kwa hiyo
Hivi kwa Shomari iko sawa kabisa
haiko sawa, ni mchezaji wa ambaye kadiri siku zinavyokwenda. Mimi nilipata bahati kumuona Shomari anaanza kucheza Simba Sports kipindi kile, ndo golini tuna Kaseja, 2 tuna Cholo, 3 Mafutani, 4 Kevin Nondwa, Sentafu Nyoso, 6 Mafisango, 7 Ulu na Machako, 8 Mwikazi Moto, 9 Sunzu, 10 Bobani na Kiemba, 11 Emmanuel Kui. Kapombe, Mkude na Ndemla ndio chipkizi wanachipkia. Hapo kocha ndio Milovani. Simba Simba kwelikweli hapo. Simba Simba kwelikweli. Hapo baadaye ndo akaja Shabalala. Kwa hiyo Shomari Kapombe kadri siku zinavyokwenda sijaona mimi apotee. Naona kadri siku zinavyokwenda anazidi kunoga, anazidi kuwa mtamu. Na ukiangalia Shomari Kapombe na ndio kama hivi ndio katika wachezaji ambao wale wazawa ambao tunawategemea sasa hivi, na nisiwe mnafiki wala nini. Ukiangalia kwa Tanzania hii bado sijaona namba 2 ambaye inanifurahisha, inaniburudisha kama Shomari Kapombe. Na mfananisha na fullback moja namba 2 wetu, wewe utakuwa umjui, nafikiri mzee wako ndo atakuwa anamjua. Tulikuwa tunamuita Daudi Salum. Bruce Lee. Shavu la kulia yuko yeye, shavu la kushoto yupo ndugu yetu alikuwa anaitwa Mohamed Kajole. Kwa hiyo kwa nidhamu alizokuwa nazo na discipline alikuwa nayo, na kipindi kile kocha alikuwa Milovani. Watu huyu mtoto mdogo huyu anamwamini vipi? Kuna mechi moja ashakuchezea sentafu. Sentafu kabisa huyu nani Shomari Kapombe. Kwa hiyo kwa mimi nimeona kabisa, unajua bwana, mvumilivu ula mbivu, na ikishafika ukiitwa ndio kama hii hapa tayari feni naye kama unavyojua feni tayari feni liko upande wake.
kwa upande wenu.
Kwa kweli ni jambo la heri, jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Lakini kwa kati ya wale ambao wamechaguliwa wapo akina Mayele ambao wameshawahi kupita hapa pia, ukitazama mchuano ule unamuona Shomari akitoka pale au kuna ugumu, licha ya kwamba tu hata kama amepata nafasi ya kuwepo pale ni kitu kizuri kwake?
Unajua pale ni kama kombolela lile, butua huko wenzako. Kwa hiyo wale wanaochagua unajua tena. Kama ukienda kiaki, Shomari Kapombe anastahili kupata ile nafasi. Kwanza umri, asilimia kubwa nimeangalia wachezaji wengi pale umri kidogo umekwenda sana. Kwa mfano kama kutaja Mayele, Shabalala nani Shomari Kapombe anamwamkia. Kapombe anamwamkia Mayele, shikamoo Mayele, Mayele unajua mkubwa. Kwa hiyo karibu wote pale.
Kumbe
Bado ni umri bado unamruhusu. Kwa hiyo nikimwangalia Shomari Kapombe ana uwezo wa kucheza miaka 10 tena ya mbele. Miaka 10, lakini asilimia kubwa wale wote waliochaguliwa kwenye ile nafasi sidhani pale kama miaka 10 ya mbele wanaweza wakacheza. Sana sana ikifika miaka,
yaani kwamba Mayele hawezi kucheza miaka 10 mbele ila Shomari anaweza.
inaweza sema mpaka Mayele afikie miaka 10 ya mbele, sasa atakuwa meno yenyewe hana, atakuwa kibogoyo tayari.
Basi milioni.
Na pale ukimwangalia huenda hata meno yenyewe kaeka bandia. Kwa hiyo tofauti na Shomari Kapombe, Shomeze wewe, kapteni wa kudumu. Nikikumbuka kuna mechi yetu moja tulicheza na Orlando, wale alipiga penalti ya kwanza alipiga hapa Lupaso, nyingine akaenda kuipiga kule. Yule kipa anamuuliza tena ndio wewe? Akamwambia ndio mimi. Yes, nilifurahi sana ile mechi siku ile. Nilienjoy sana. Yaani Mungu akitaka kukupa bwana anakupa. Na kinachomsaidia ni ibada na msema kweli, msikivu, ana hekima zake, ana shida, ana matatizo yote. Na kila ukimuona, akikuona lazima kwanza, akikuona popote, tukienda mikoani, tukiwa labda kwa mfano tukienda nje ya nchi, akitukuta mashabiki lazima atufuate. Bro vipi? Anatusalimia, mambo vipi? Anko anko. Ndio alivyo kwa kweli. Kama mimi ni jambo la
Yaani unatoa asilimia ngapi kwa yeye kupita kwenye
pale kwangu mimi kwa haraka haraka asilimia 85, 15 labda naweza kumchinja. 15, lakini 85 naona atawin. Kwa hiyo mimi sina wasiwasi.
klabu sasa hapo kwa Mnyama Simba yumo pia?
Tuna vigezo. Vigezo vya kutufikisha pale vipo. Kwanza sisi katika timu yetu ndio mashabiki bora, tulipata bahati ya kupata ile zawadi ya mashabiki bora, na pamoja kwamba utakuta kama kuna mechi mbili Pamoja na mambo ya mpira jinsi yalivyo, mashabiki hatukutai wale wale wanachojua wao kwamba sumu ya Simba ili umjeruhi labda uwanjani msijitokeze kwa wingi. Ibenge ashakwambia watu Simba wanacheza ligi kuu kimataifa sio huyo. Huyo anakuwa Simba mwingine. Kwa hiyo wakawa wanatumia akili ya ziada kwamba huyu Simba tukimpiga pini kwa mashabiki wake anakuwa hawezi kupata matokeo. Kumbe tofauti, wamegundua mechi zote ambazo mashabiki hatukuwepo tumepata matokeo vizuri. Kwa hiyo wao kama wao, kwa timu yetu ilipofikia pale, kama kweli vigezo vitatumika vizuri, na ukiangalia tumecheza shirikisho na isitoshe kuna miaka kama mitano inaenda 6 7 hii hatujashuka level yetu, tumetoka kwenye robo robo tumekwenda nusu nusu mara finali. Na hii huwezi ukaamini, maanake mpaka sasa hivi tayari tushaingia kwenye makundi. Hilo halina ubishi, halina mjadala. Na mshangaa tu Jeruti anachelewa wapi? Unajua sielewi mpaka sasa hivi Jeruti kina sisi tayari klabu bingwa tayari tupo tayari robo finali. Itakiwa Jeruti Jumapili ndio tuko makundi.
Kwa makundi
Kwenye makundi pale pana mechi tatu tatu ngapi ngapi zile. Ilitakiwa pale Jeruti sasa sisi tupate jezi zetu za kimataifa.
kimataifa mapema.
Jumapili yani kwenye sherehe yetu sisi tayari tuna uhakika. Itakiwa Jumapili basi tu. Unajua ukienda kwenye sherehe lazima utoke shkopa.
Basi milioni kuna lolote ambalo unaweza ukalifanya.
Unajua hizi jezi tulizokuwa nazo sasa hivi sio za kimataifa. Na Jumapili tunacheza nini? Kimataifa. Jumapili na nimeona leo tushapewa hela ile ya goli sura mama.
Mama milioni 15.
Sasa tunasemaje? Kwa ule moto nikiangalia wa Pantev. Mama tunakwenda kumfilisi kwa maelezo kama alivyosemaga Kibu Dennis.
Mwenyekiti wa bodi yeye anasema milioni 80 hivi ziandaliwe.
Milioni 80? Milioni 80 goli ngapi?
Hapo goli kama
Goli moja milioni ngapi?
milioni 5.
Goli moja 5 5.
Tunazungumzia almost 40, si ndio? 20, si ndio?
Hapo
Goli 20.
amepunguza pale target yetu kwenda kulamba milioni 100. Tunalamba milioni 100 afu tunalamba milioni 100 afu tunalingisha doli doli.
Milioni 100 magoli mangapi hapo?
Tunawalingisha milioni doli doli.
Sasa hapo ndo watakubali kama kweli mmecheza na mchekea sasa.
Doli 7 na.
Goli unafunga watu unachukua milioni 100 mchezo.
Hapana, unajua quality tuliokuwa nayo Simba Sports. Kwanza mimi niwapongeza sana viongozi wangu. Festus Magori, jasusi wa mpira.
Hatari.
Kitendo cha kumleta Pantev kuwapokonya wale jamaa ni swala zuri sana. Limekuja kusababisha timu yetu yote imebadilika. Mimi tangu nimeangalia mpira wa Simba Sports, unajua zile pasi mimi kwa hazieleweki. Afu mpira wenyewe kuna wakati ulikuwa ueleweki. Lakini sasa hivi ule mpira wetu umerudi. Kwa mara ya kwanza mimi mpira ndio umenikumbusha Simba na Atletico Viakao, ilikuwa 93 si 92 ile. Pale pale shamba la bibi hii Lupaso hii ya juzi hii Benjamin Mkapa. Ndio ule mpira ndio niliuona ndio umerudi upya. Ndio maana mpaka leo hii mimi kila nikikumbuka naona Simba yangu, Simba yangu. Yaani milioni 100 lazima, yani kama Mungu anajalia, Simba tunaocheza naye hakuna kibonde. Na kila timu inayotoka kucheza na Simba lazima ijitutumue. Na sisi tuna ile focus hasa viongozi wangu ya kuona mbele. Kwa mfano kama tungekuwa labda hatujamchukua huyu kocha, timu yetu bado ingekuwa na shake shake. Simba tumezoea pasi nyingi, mpira mzuri.
Magoli mengi.
Fuatilia mechi tuliocheza juzi. Mechi zishapita karibu ngapi? Zaidi ya 20. Simba ndio timu pekee tunakosa magoli kuliko timu aina yote, magoli mengi mno. Lakini angalia hii. Tumepata nafasi, tumezitumia. B2 bomba Kibu Dennis nafikiri mwenyewe ulimuona. Aya, nikuulize wewe, Kibu ndio yule? Pale Kibu
Bado yani hapa ni nusu, ni robo tu tunaweza tukasema.
kocha mwenyewe mechi imeisha pale, kocha kakasirika. Kwanza hajasalimia na mchezaji wa aina yote, kakasirika. Kenda kambini pale Eswatini anawaambia mpira mliocheza sijalizika nao.
Mpira mbovu.
Sijalizika nao kabisa. Isipokuwa namshukuru sana mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu akiwepo na jopo zima na viongozi wenzake wakina Muba nimeona, wakina Masudi wale nimeona, SP Masudi nimemwona na Festus Magori, walitumia akili za busara sana kumwombea mwalimu. Hapa panatosha.
Japo mwalimu kasema sijalizika kabisa na mpira. Yaani alikuwa ananiambia sijalizika. Wakati mimi naona tayari shughuli ishaisha, lakini mwalimu anakuambia hapa bado. Kwa mimi kama mimi bwana mzee wa mipasi milioni, naiona Simba yangu imerudi upya upya. Hao watakasema tunacheza na mchekea, sawa. Wache wacheze na timu ambazo zina uwezo. Sisi wacha tucheze na mchekea. Unajua ukifanya vizuri mara nyingi watu watasema kama mseleleko. Amseleleko, sio lelele, kamseleleko. Sisi haina mseleleko. Sisi kila timu tunacheza nayo tunakijua tunachokifanya, na ndio maana hii utasema haya, watasema CAF tayari na masiala masiala. Mungu akijalia unaweza kusikia tunazidi kwenda kwenye nafasi ya 3 ya 4, ndio tunakokwendea. Lakini mimi na imani kabisa kwa timu tuliokuwa nayo, technical bench kwa ujumla, na viongozi wangu na wachezaji wote na mashabiki wa Simba Sports na wapenzi na wanachama, naona kabisa dua zetu na sala zetu zitatupeleka vizuri.
Basi leo tunamalizia hapa, utazungumza na mashabiki wa Simba, lakini pia comment yako ni ipi kurejea kwa Bajaber ambaye mlikuwa mnamsubiri kwa hamu na hamjamshuhudia kuanzia toka amesajiliwa na Simba Sport Club, kumuona kile ambacho alichonacho akionyeshwa na Simba. Lakini nikitazama tu nyuso, lakini comment za watu wengi kama vile wana matarajio makubwa na wanaamini kwenye kile ambacho alichonacho. Vipi kwa upande wako?
Kwanza naendelea kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Majebele wenyewe wanapenda kumuita Ronaldinho. Ni mchezaji mwenye quality ya hali ya juu. Kwa wale ambao tumemwona udogo Morris Abraham, Propela Machine. Morris Abraham, speed ya Morris Abraham, ile mipira anapiga kama anapiga makofi mipira, ile pasi zake kama anapiga makofi. Sasa huyu Majebele Majaba sijui
Bajaber.
Bajaber. Huyu jamaa Bajaber ana spidi yake mara mbili yake ya Morris Abraham.
Tamka tena.
Kwa hiyo ni jambo la heri, jambo la faraja. Tumepata mchezaji kwanza ambaye anacheza mpira kwanza hana njaa. Yaani wale kwao ujue wako vizuri. Ye mwenyewe tu ule mpira anaupenda. Kwa hiyo kidogo alhamdulillah Mwenyezi Mungu amewajalia mambo ya nani haya wako vizuri. Kwa hiyo ni jambo la heri, na nachoambia tu hasa mashabiki wenzangu wa Simba Sports, Jumapili ni siku ya mapumziko. Wale wa mikoani, mikoa karibu hata mbali, sasa hivi unajua aeroplane zipo. Kama hapa Dodoma karibu tu, hata SGR unaweza tukaja, na imani kabisa Juma Katenga wa Dodoma, sijui Mlisho Transporter wa Mwanza, licha yao wa Zanzibar, Jabu Hamisi, waje kwa wingi, tuje tuisupport timu yetu. Hicho ndo nachoomba, na wakate tiketi kwa hivi. Mimi nikitoka hapa leo hii Alhamisi jioni naelekea zangu Lampard kwenda kukata tiketi. Na unajua mara nyingi natakiwa shughuli kama hii na sio tena ifike Jumamosi ndo watu waanze kugombania gombania tiketi. Unakata tiketi yako mapema, unakuwa unatulia nayo.
Unasubiri siku tu
Simba hii ni yani ndio maendeleo, yani maendeleo yetu sisi Simba Sports moja hapo ni kukata tiketi. Unapokata tiketi timu naye inapata mapato. Na sio kwamba eti kuna kigezo labda, yani ilitakiwa kama sisi watu waingie bure, ilikuwa ndo sisi.
kwa sababu tayari mmeshinda.
Lakini sisi hatuna falsafa hiyo.
Kwani hamjawahi kufanya vya bure nyie?
Hatujawahi. Hatujawahi.
Serious kabisa.
Hatujawahi na hatutowahi.
Na hamtaki.
Sisi watu wa football, sisi tumecheza na wale Vita kule kwao, mambo yalikuwa sio mazuri, ilikuwa mechi hiyo ndo tuingie nani? Watu tukalipa viingilio. Simba na Vita. Simba na Nkana, matokeo tulivyoona kule na hapa tukalipa viingilio. Huo ndio ukubwa moja ya ukubwa.
Kuna kipindi hata kama mpo kwenye magumu kiasi gani, lakini nyie viingilio lazima.
Lazima ujue kuna vyanzo vya mapato. Sisi vitu Simba yetu ina vyanzo vya mapato vya kihalali ambavyo TRA nao wanapata fedha yao. Kingine, serikali imejitahidi kutengeneza ule uwanja kwa gharama kubwa kubwa.
Sasa kama kuna uwezekano wa wao kulipa nje na mashabiki wao kulipa, kuna shida gani wao kuwaingiza mashabiki wao bure kwenye mchezo ambao Wanauhitaji. PASSI MILLION, mimi nafahamu wewe ni shabiki ambaye unaelewa hili, lakini pia huwa unaviunga mkono vilabu ambavyo vinakuwa
Ili siliafiki ili la kuingia bure kwa kupitia mfadhili wao, angezinunua zile tiketi, angepeleka kwenye matawi yao, angepeleka matawi yao ya nchi nzima, tawi ile tiketi hizi, tawi ile tiketi hizi, tawi ile tiketi hizi.
matawi.
Umeelewa eh? Wangekunywa labda supu ile, si wanacheza Jumamosi, wangekunywa supu ndo labda ndo wangepana pale labda supu zao zile wanazo.
Sasa hapo ina utofauti gani hapo?
Unakwenda pale uwanjani unaonyesha tiketi. Yaani unafika uwanjani unaonyesha tiketi. Mimi kwenye kimataifa unajua nakuaga na hizi timu nazipenda kwa vile zote za hapa. Sasa bure mimi naijua. Bure. Bure mimi naijua. Siku moja mambo haya bure bure haya. Tuliona watu walivunja mageti pale. Mimi nachokuambia serikali ujue serikali kwanza mimi naipongeza sana. Imetengeneza ule hivyo, umeona hivyo vile viti jinsi vilivyo. Licha hivyo ina maana hata timu yao hivyo, kwa mfano kama timu yetu ya Simba Sports hivyo, hata yule kocha wetu kakaa kwenye technical bench pale kweli ukamwangalia bure kweli.
Aingia akilini.
Hivyo kwa mfano
Lakini Pasi Milioni si unaona kile ambacho wanakipitia kwa sasa hivi?
huyu pale sasa wenye uchungu sasa na timu yao ndio lipasha wakate tiketi waende pale uwanjani. Sisi Simba Sports tushacheza mechi moja tumepata sare na Stella. Finali hiyo. Nini hiyo? Finali Stella hiyo. 93 nakumbuka finali. Kulikuwa tumepata sare, ilikuwa sare 1-1. Sare. Ugenini tumepata sare. Finali pale ilikuwa unakata tiketi unapewa na kanga. Haijalishi wewe timu gani. Unakata tiketi unapewa na kanga.
Wanakaa.
Tena hiyo ni finali. Kwa nini isifanyike bure? Sisi bure hatujazoea. Ndio maana hata wakati kuna mwaka mmoja nakumbuka ilikuwa 70 ngapi pale. Tulifungwa 4-0 na Mufulira Wanderers club bingwa. Tukaenda kwao hapa washatufunga 4-0 nyumbani. Kwa hiyo Kaunda kule kwa furaha alijua tayari ngoma kashamaliza. Kaunda wa Zambia ambaye katangulia mbele za haki, rais wa Zambia, tunacheza na Mufulira Wanderers hapa ametupiga 4-0. Mechi inayofuata ndio tunaondoka kuelekea wapi hiyo? Zambia. Ile mechi wale mashabiki wao wote kwa furaha waliokuwa nao wote wakaingia bure uwanjani. Mechi inaisha 5-0. Simba tumempiga simu Mufulira hizi 5-0. Kwa hiyo haijalishi mtu anapoingia bure kwamba labda atakupeni matokeo labda kwenye kushangilia na nini, hapana. Wale kwenye pitch, kwa mfano kama itakiwa wale kwenye pitch ndo wahamasishe watu kwenye pitch. Leo imefikia hatua Pacome anashuka samani kweli kwenda kumwangalia bure kweli. Bure mimi naijua pale uwanjani tushakwenda mechi moja timu ya taifa ilikuwa hivyo, tumeingia VIPB tumekaa. Fungua mageti wale waliokaa kule. Hakujajaa huko. Mzunguko kulikuwa hakujajaa. Sisi tuko VIPB tumekaa hapa. Bure hiyo. Timu moja mechi moja timu ya taifa. Wale wa kule si wakaja wakaruka pale wote wakavunja ile geti waje waingie wakae VIPB. Mtu anakuja anakuambia,
Kwa kuna hatari pengine
mwingine anakuambia wewe umelipa bei gani? Wewe umelipa hela wewe umelipa hela sio utafanya nini? Yani kuna kuele nidhamu, yani kwa kifupi mpira
yaani kuna nidhamu kwa wale ambao wanalipia na wale ambao wameingia bure.
yani kuna kuwa na nidhamu ile, kuna hivyo. Unajua hii mechi wapo watani nao kuna wengine lazima wanataka kuja kwenye mechi yao. Wapo waheshimiwa mbalimbali na wanataka kuja, kuna wale sijui wa Singida, kina Mwigulu Nchemba, sio kina Mavunde, Baba Aziza, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete, waziri wa kazi ajira, wote wale si ndio timu yao ile. Haya, watu wanaingia bure uwanjani, wao wanafuata nini? Bure jua haina nidhamu. Mimi nakwambia ni bure haina nidhamu. Bure haina nidhamu. Mtu anakufanyia makusudi. Ngaga. Utamwambia nini? Wao watrisi basi wangefanya.
Wamalize ili, yani wamalize hapa waache.
Yaani wao yani ni bora basi wamekosa kabisa. Wangesema VIP A, B, watu walipie. Kule mzunguko ambako ndo kuna watu wengi. Basi hata twisi ingekuwa hivyo kidogo, lakini bali ishakuwa
Lakini mpaka VIP unakaa bure.
si hapa bwana wametuharibia mpira, sio siri wametuharibia.
Wametuharibia mpira na ndio wanazidi kutukuza kwenye brand yetu ya Simba Sports. Yani mimi hivyo timu yangu ile Simba Sports nikaangalie bure Simba.
Haukubali.
Tapata kwanza, yani unataka upate zambi ya makusudi. Yani zambi, unajua kwa nini unapata zambi? Kuna amri ile katika zile amri 10 ile, usitamani mali ya mwenzako, Mali ya mtu.
Tamani mali ya
Yani unaenda kutamani mtu anacheza mpira mzuri, unaenda kuingia bure.
Unamalizaje pasi milioni? Naona swala la bure limekuuma sana.
Nimeumia sana, hakuna mpira bure. Sina mengi ya kusema leo. Kimbeba chizi lazima uchafuke. Kazini chizi, nyumbani naitwa baba.
Ukimbeba chizi lazima uchafuke. Nyumbani baba, alafu kazini chizi.
Kazini chizi.
Ndio maneno ya Pasi Milioni bwana, amemaliza kama ambavyo umemsikia. Kaa karibu na M15 TV ili uweze kupata na kuyasikia yale ambayo yanahusiana na michezo. Naitwa Memorasa Sylvester, nyuma ya kamera alikuwepo Fabian.